Hivi karibuni taarifa za Jabulani kuweza kutoka Konde Gang zimeenea na so far ameweka wazi kwamba kwa sasa hafanyi kazi tena na Harmonize, na kama kuna mtu ambaye ana kazi anaweza kumconsult ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Jabulani ambaye alikuwa mmoja kati ya watu wa karibu wa Harmonize na official photographer, nikimaanisha mpiga picha rasmi wa Harmonize, ameshare hiyo katika Instagram page yake wiki kadhaa zilizopita, lakini fukuto linaendelea kushika kasi kutokana kwamba Jabulani analalamika sana kutokana na kitendo cha Harmonize kumnyang'anya gari ambalo alikuwa amemzawadia. Ikumbukwe kwamba Jabulani alizawadiwa gari mwaka jana na ameweza kulitumia kwa mwaka mmoja tu na baadaye kuhitilafiana kukatokea. So far sasa hivi Jabulani hafanyi kazi tena na Harmonize. Huu ni mfululizo wa kunyang'anywa magari nyang'anya nyang'anya kutoka Konde Gang baada ya kumalizana nao. Harmonize amekuwa akichukua mali zake zote baada ya kumalizana na waajiriwa wake katika Konde Gang lebo. So far hii imekuwa imeleta gumzo sana, na ikumbukwe tu kwamba Angela, Country Boy, Chidi na Killy, lakini na huyo Jabulani wote wamenyang'anywa magari. So far haijafahamika kwamba magari wanapewa kwa mikataba gani na vingine kama hivyo, lakini Chidi pamoja na Killy waliweza kuclarify hilo swala na kusema kwamba magari wanayopewa huwa yana kadi za gari za kampuni. So far unapoondoka lazima urudishe, na magari hayapo katika mkataba ama makubaliano ambayo baina ya mwajiri na mwajiriwa kwamba ukipewa gari basi litakuwa ni la kwako, hiyo haipo. So far Jabulani ndo hivyo tena, hayupo tena Konde Gang, lakini ni moja kati ya watu ambao walisaidia sana Harmonize kuweza kwenda juu kutokana na kufanya kazi nzuri katika upande wa picha na videos mbalimbali. Hii ni Sponsor Updates, tutaendelea kukujuza kinachozidi kuendelea. Bye bye.